A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, leo tukiwa katika sehemu ya 37 ya somo letu hili. Na leo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na suratu Al-Maun. Tutakuwa na suratu Al-Maun. Kama kawaida nitaanza kusoma na wewe utaanza kufuatisha kama ilivyokuwa kawaida. Naanza kusoma. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Sadaqallahul azim. Namna hiyo ndivyo inavyosomwa suratu Al-Maun. Nitarejea tena kusoma kwa vituo na kuelekeza baadhi ya nuqat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita, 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 ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. Yukadhibu, dhalu ina shadda. Yukadhibu bid-din. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u, yad'u, ainu ina shadda. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, yad'u al-yatima. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Kama kawaida imesema, unaposimama mwisho herufi ya mwisho inakuwa na sakna. Ilikuwa yatima, lakini yatim unaifanya mimi inakuwa na sakna. Na hii ni katika kila kituo, unaposimama herufi ya mwisho inakuwa na sakna. Wala yahuddu, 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 dhadu ina shadda. Hata mimi naikosea, lakini jitahidi kadri unavyoweza uitamke vizuri. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, ala ta'amil miskin. Sehemu za kuvuta hakikisha unavuta. Wala unavuta. Wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lilmusallin. Ilivyokuwa ni fawailun, lakini hii tanwin imekutana na lam. Hapa kuna idghamu kamila, bi maana kama vile tanwini yote inaingia katika lam, inakuwa kama vile haisikiki, kama vile haipo. Kwa unasoma fawailul lil, fawailul lil, kama vile tanwin hakuna. Husoma husomi fawailun lil, la, hiyo tanwin haisikiki kabisa, kwa sababu inakuwa imeingia yote katika lam. Inaitwa idghamun kamila, bi maana tanwini yote inaingia katika lam. Kwa unasoma fawailul lilmusallin, lilmusallin alladhina hum an Salatihim ikhfa an hiyo tanwin nun sakina imekutana na swali, kwa hiyo inakuwa an, unakuwa unaificha kidogo katika, unaificha katika sehemu yani kama kuona ile idgha, ile tanwin, ile nun sakina unaificha, inakuwa na ikhfa. Kwa hiyo nasema alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura, unavuta yura, yuraun, unavuta sana. Alladhina hum yuraun, yuraun wayamnauna almaun, wayamnauna almaun. Sadaqa Allahu alazim. Namna hiyo ndivyo inavyosomwa Suratu Al-Maun. Jitahidi kusoma vizuri vizuri kuliko hata mimi. Kisha baada hapo ukishaona umerekodi vizuri, umeshaweza kusoma vizuri, utarekodi voice yako. Hakikisha unarekodi voice baada ya kuwa sura umesharejea mara nyingi na unaisoma bila kuwa na kusita sita. Sitaki unasoma kwa kubahatisha na unarekodi afu unatumia, inakuwa clip inakuwa na dakika nyingi, inanipa muda kuisahihisha na kwa kidogo tabu. Kwa hiyo isome kwanza, ukishaona unaweza kusoma vizuri ndio rekodi voice yako, kisha utume kunitumia katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ili iweze kusahihishwa. Ni mimi ndugu yako Sudi Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.